Kwa hiyo inabidi tueleweshane kidogo, kuna baadhi ya vitu ili tuweze kuona mambo mengine yanaendaje. Ni hivi guys, uwekezaji siku zote unatakiwa ujifunze. Unatakiwa ujifunze kuwekeza, unatakiwa ujue elimu ya pesa inaendaje. Kuna misemo ya kiimani inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi mtaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi nimejitolea kuwaelekeza vijana wengi wa Tanzania, watu wote in short, especially lakini vijana, namna uwekezaji unavyofanya kazi. Achaneni na Ponzi scheme guys, I beg you. Mtakuja kuumia, mtakuja kulia, you will lose always. Hizi zinaitwa Ponzi scheme. Hii hapa inaitwa SCATEC. SCATEC inaona kuna watu wengi sana nao wameshajiingiza huko. Wameshajiingiza guys, SCATEC ni Ponzi scheme. Yaani haina utofauti na Idea Debater, haina tofauti na Deal Number 1, haina tofauti na Mula Empire. Wanabadilisha tu system za miundo inavyokuwa, lakini each and everything is the same. Kila kitu kinafanana. Hauwezi wewe upate 5% au 10 au 6 au 1 au 2 kwa siku useme hiyo sehemu ni legit business. Hakuna iko kitu, muelewe hivyo jamani. Njooni nikufundisheni jinsi ya uwekezaji. Kuna kozi ya uwekezaji ya UTT, kuna kozi ya uwekezaji ya mambo ya new money ambayo ni cryptocurrency. Very cheap, bei ya kawaida kabisa, tofauti na watu wengine huko utendeni kuwapiga hela nyingi sana. Njooni mjifunze, njooni mjue mambo ya inflation yanafanyaje kazi. How does the money work? Jinsi gani pesa inafanyaje kazi, unapataje faida? Usione tu imewekwa 5% hapo ukaikimbilia. Jamani, tunaelewana? Na waombeni. SATEC ni Ponzi scheme, usiwekeze huku. Kama umeweka hela zako toa sasa hivi. Usijifanye wewe mjanja, hata kama imeanzishwa mwezi mmoja uliopita, you never know wao watananio hii Ponzi yao wataiua lini. Deal number 1 watu wakajua labda inaweza ikakaa hata miezi 6 au miezi 7 au mwaka mzima. Kila mtu anayeanzisha Ponzi scheme ukienda kumfuata atakwambia, huyo bwana, huyo jamaa anayesema huyo achana naye hataki hela. Hii milele. No, sio milele, kwa sababu hizo faida unazozitoa ni kubwa, haziwezi hata siku moja kusustain. Hawawezi. Yaani hata muingie watu bilioni wote, bilioni 7 dunia nzima, watahitajika watu wengine wawalipe wale. Kwa sababu kinachotokea hapo ni nyinyi wa zamani mnalipwa na watu wapya. Hawa watu wapya wa mwisho wanalipa nani? Watu wengine wanaokuja. Kama hakuna wanaokuja, Ponzi scheme hapo ndio ina collapse. Wakiona hela ambayo inayotoka ni nyingi kuliko inayoingia, lazima i collapse. It doesn't matter imeanza lini. Na siku wao wenyewe wakiamua bwana, sisi tunataka tuondoke nazo, watu wanaondoka nazo. Haijalishi imeanza sijui na website hii, sijui website yao si imeanza toka mwaka gani. Jamani, website watu wananunua. Sometimes haya maponzi scheme mengine watu wanaenda kuchukua kwenye kampuni zinazohusika. Sawa, kwa mfano Amway imewaliza watu wiki 2 zilizopita. Mimi nilikuwa sina taarifa, nimeitoa hapo kama Ponzi scheme, kumbe ishawaliza watu. Yenyewe ilivyokuwa inafanya kazi, imeenda kuchukua idea ya Amway ambayo Amway International ambayo yenyewe ni kampuni ya kujitolea, volunteerism. Wameweka idea pale, wametengeneza website lao, platform linawapiga watu hela. Watu wamepigwa hela. Guys, mtaibiwa mpaka lini? Njooni mjue jinsi gani uwekezaji unavyofanyika. Njooni mjifunze uwekezaji wa UTT ambako nimeelezea uwekezaji wa vitu vingine vyote. Sehemu gani ambayo ina huge returns na acheni hivi vitu, mtakuja kuumia kila siku. You gonna cry. About SATEC, SATEC is Ponzi scheme. Usiende kuwekeza huko.